Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Wa Dar es Salaam, kamati ya siasa ya wilaya ya Temeke, wote mlioko hapa, naomba kutambua wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa walioko hapa, wajumbe wa kamati za utekelezaji za jumuiya za Chama cha Mapinduzi, UWT, wazazi pamoja na umoja wa vijana. Kipekee kabisa naomba kuwatambua wazee wa Chamazi na wazee wa Temeke. Wazee oye! Nawashukuru sana wazee kwa kutuunga mkono na kwa kuja katika shughuli hii muhimu. Ndugu wanachamazi, naomba niwatambue viongozi wetu wa dini. Tumekuwa nao hapa na wametuongoza kwa dua na sala. Naomba nitumie fursa hii kuwatambua wagombea. Kwanza, wagombea wetu wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Temeke, mama yangu Mama Kisangi. Jamani, hata makofi. Mama, nakushukuru sana. Na mama huyu amenilea kama alivyosema, amenilea tangu nikiwa kijana, nikiwa umoja wa vijana Dar es Salaam, lakini baadaye kwenye chama. Naomba nimtambue ndugu Kakuru Buchard Kakuru, mgombea wetu wa jimbo la Mbagala. Kakuru oye! Lakini natambua uwepo wa mbunge mgombea, lakini mbunge mteule wa viti maalum anayesubiri kura za CCM, naye ni dada yetu Asha Feruzi. Naomba niwatambue madiwani wote, wagombea wa nafasi za udiwani walikuja hapa wakapata nafasi ya kujieleza na kuomba kura. Nao naomba nitumie fursa hii kuwatambua na kuwa verify wagombea wetu wote wa nafasi ya udiwani popote pale mlipo. Chamazi oye! Tumie fursa hii kuwatambua viongozi wote wa chama na jumuiya zake, wa kata zote, wa matawi, mabalozi mlioko hapa na wajumbe wa shina, mashina yote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa Chamazi. Asalamu alaikum. CCM oye! CCM safi! Chamazi oye! Ng'ara vijana, ng'ara! Ng'ara Chamazi, ng'ara! Ng'ara Dr. Samia, ng'ara! Kazi na utu, kazi na utu. Sasa ndugu zangu, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika salama katika jimbo letu la Chamazi. La pili, niwashukuru sana wana CCM na wananchi wa Chamazi kwa kujitokeza kwa wingi kuja katika shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa kampeni za ubunge pamoja na madiwani.
Kwenye jimbo letu la Chamazi. Nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Hongereni sana. Lakini mpongeze sana mgombea na mbunge ndugu Chaurembo, ambaye kwa kweli yeye ndio amenileta hapa kwa kujiandaa vizuri na kwa kufanya mikakati mizuri. Na leo kulikuwa na kikao kikubwa cha ndani cha kuweka mipango ya kuzitafuta kura za Dr. Samia, ya kuzitafuta kura za Chaurembo na kuzitafuta kura za madiwani wa CCM. Nawapongeza sana kwa mkutano wa ndani mzuri na maandalizi mazuri ya huu mkutano. Hongereni sana. Watu wa mitambo, naomba mtulie kidogo. Ndugu zangu, kama nilivyokwisha kusema, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Chama cha Mapinduzi kimewaletea mgombea katika nafasi, mgombea mwenye sifa, mgombea anayetambulika kwa rekodi, mgombea aliyekabidhiwa miradi mikubwa ikiwemo ya mwendokasi ambayo leo Dar es Salaam nzima inachimbuliwa, barabara za mwendokasi zinajengwa. Mgombea ambaye kila akilala akiamka anawaza maendeleo ya Watanzania. Mgombea ambaye yeye ni kama forward kwenye mpira. Wabunge wakina Chaurembo wakipokea kero kutoka kwa madiwani wanapigiwa pasi, Chaurembo anakwenda nayo, anapiga kwa Dr. Samia. Dr. Samia analeta vituo vya afya, Dr. Samia analeta hospitali, Dr. Samia analeta barabara. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimetuletea mgombea mwenye rekodi ya kuaminika ndani na nje ya Tanzania, mwenye uwezo wa kutuletea maendeleo. Na ndio maana wale wenzetu walivyoona kwamba anayekuja ni Dr. Samia ambaye aliachiwa na hayati maendeleo wa miradi mingi akayatekeleza, ambaye amejenga shule Tanzania kila kata, kila kijiji, rais ambaye amejenga mpaka mashule ya magorofa. Juzi nilikuwa kule Segerea, watu wamejengewa mashule ya ghorofa. Hospitali yenu ya wilaya hapa imejengwa na Dr. Samia. Amepeleka ambulance kila halmashauri, ambulance mbili mpya. Walivyoona CCM inakwenda kumpitisha Dr. Samia, wakaweka mpira kwa pani, wakatafuta visingizio wasiende kwenye uchaguzi. Niseme nisiseme? Mgombea wetu ana rekodi, na katika ahadi alizoziweka katika siku 100 za kwanza baada ya kuchaguliwa, ya kwanza iko changamoto ya mikopo kwa vijana. Miaka 5 iliyopita tumefanya, na hapa halmashauri mikopo imetolewa kwa vijana, lakini Dr. Samia akasema haitoshi. Ndani ya siku 100 tangu kuchaguliwa Oktoba 29, ameahidi atatoa bilioni 200 kwa ajili ya vijana wa Kitanzania wapate mikopo. Chamazi oye! Anayetaka kuanzisha biashara, anayetaka kuanza bodaboda, anayetaka kupika mamalishe, wanaotaka kuanzisha makampuni madogo madogo ya vijana, ya usafi, ya kilimo, Dr. Samia ndani ya siku 100 atatoa maelekezo ya bilioni 200.
Wajasiriamali waende wakajiajiri. Na maneno ina kazi. La pili, ndani ya siku 100 tukimpa kura Dr. Samia anakwenda kuanza na hatua ya bima ya afya kwa wote, na kwa kuanzia amesema kina mama wajawazito, watoto, walemavu, ndani ya siku 100 hakuna hata mmoja atakayetozwa kwenye hospitali, watapata bima za bure, na baadaye tutakwenda kwenye makundi mengine. Bima ya afya kwa wote oye! Tunataka kwenye nchi yetu tufikie hatua hiyo, na rais wetu amepambana kujenga uchumi na hali ya uchumi inaendelea kuimarika. Ndio maana sasa anakwenda katika miaka 5 inayokuja kuanza mchakato wa bima ya afya kwa wote. Na hapa Chamazi na Temeke mmesikia takwimu. Hapa kuna watu wengi kwenye jimbo hili kuliko majimbo karibu yote Tanzania. Hapa Mungu ametujalia. Tumesikia changamoto ya baadhi ya watu wagonjwa wao wanapofariki kwenye hospitali wanazuiwa kuchukua maiti zao. Uongo kweli? Hii imekuwa ni kero kubwa. Unakwenda mgonjwa wako anaumwa, amefariki, unataka kuchukua ukazike, unaambiwa huwezi kuchukua maiti mpaka ulipe bili unayodaiwa. Na wengine ni Waislamu, wanatakiwa katika mambo hayatakiwi kucheleweshwa ni maiti mtu anapokufa maiti akazikwe, ni jambo halitakiwi kucheleweshwa. Chamazi oye! Kwa hiyo CCM ilituma timu ikaja mpaka huku kuangalia Watanzania wanasemaje, na hii kero ikajitokeza, tukajifungia ndani chini ya maelekezo ya Dr. Samia. Akasema tafuteni mwarobaini kwenye ilani inayokuja wa jambo hili. Niseme nisiseme? Ndani ya siku 100 ambazo tukimpa kura Dr. Samia, anasema itakuwa marufuku maiti yoyote kuzuiwa kwenye hospitali yoyote kwa sababu ya deni. Kama mtu anadaiwa, wale wafiwa watakaa na uongozi wa hospitali kujadiliana namna ya kulipa deni, huku marehemu amekwenda kustiriwa apate haki zake. Dr. Samia oye! Dr. Samia bomba! Ndani ya siku 100. Huyu ndio Rais Samia. Sasa yako mambo mengi kwenye ilani. Watu wanazungumza katiba, lakini mimi nawakumbusha katiba ililetwa na Chama cha Mapinduzi 2011 chini ya Rais Kikwete, akaunda bunge la katiba. Kabla ya hapo tume ya Warioba kukusanya maoni, tukaenda bunge la katiba. Makamu mwenyekiti wa bunge la katiba alikuwa Dr. Samia. Tulipofika karibia kupata katiba mpya, wenzetu wakasusa, wakatoka nje, wakakwamisha mchakato wa katiba. Leo hii wanasema katiba CCM hawataki. CCM ndio iliyoleta mchakato mwaka 2011. Sasa tumesema kwenye ilani hii, Dr. Samia akasema ndani ya siku 100 atakwenda kuunda timu ambayo itashughulikia pamoja na mambo mengine namna bora ya kuweza kukwamua na kuendeleza mchakato ule wa katiba. CCM oye!
Yako mambo mengi humu, mitaa ya viwanda kuanzishwa, ajira kwa watumishi wa sekta ya afya, ajira kwa walimu. Sasa ili haya mambo yaende kutekelezwa, ninawaomba wanachamazi, kila mmoja wetu akatafute kura za kutosha kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Ombi langu la pili, tunaye mtoto wenu Abdallah Jafar Chaurembo. Mimi ninamjua, ni kaka yangu, ni mtu mchapakazi. Nilipokuwa mkuu wa mkoa nilikuwa nakutana naye kwenye kamati inayoshughulikia TAMISEMI. Nafikiri alikuwa makamu mwenyekiti. Alikuwa mwenyekiti wa kamati. Ukimkuta Chaurembo kwenye kamati anashughulikia hesabu za halmashauri zote Tanzania nzima, hacheki na mtu. Mimi mwenyewe tulikuwa tukitoka naambia, kaka, hata mimi unijui kazi ya nchi. Na halmashauri yoyote ambayo hesabu zake hazijakaa sawa, anawaambia tokeni nje mkajipange, tunataka kujua kwa nini mikopo ya vijana haijapelekwa. Huyo ndio Chaurembo. Unamuona kama mtaratibu, lakini ni mtu makini kweli kweli. Hata barabara yenu hii ya vumbi niliyokuja ya kutoka Mbande kuja huku juu, alikuwa ananinong'oneza hapa, anasema hii tayari mkandarasi kasharudi site na kazi inaendelea. Tuleteeni ndugu Abdallah Jafar Chaurembo akamsaidie Dr. Samia kusukuma maendeleo ambayo nimeyasema. Mtampa? Wangapi watampa Chaurembo? Na waomba wana CCM, kila mwanachama mmoja kwenye jimbo hili, nimeambiwa kuna wapiga kura 250,000, lakini tuna wanachama wa CCM 101,000. Kila mmoja akitafuta mtu mmoja wa kumshawishi kupiga kura atashinda kwa asilimia 99.9. La pili, niwaombe mkawachague madiwani wa CCM katika jimbo hili. Wapeni kura za kishindo. Wapeni kura za kishindo madiwani, waende wakamsaidie Chaurembo kusukuma maendeleo ndani ya Bunge la Jamhuri. Kwa hiyo ndugu zangu wanachamazi, mnayo bahati ya kuwa na viongozi wazuri. Kazi yangu ni ndogo tu, kuwaomba Oktoba 29, kura ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan, kura ya pili Chaurembo, madiwani wa CCM na wale wa Temeke hatuna zaidi ya Mama Kisangi, na wale wa Mbagala Kakuu Richard Kakuu. Chamazi oye! Chamazi bomba! Tupeleke watu wenye uchungu na maendeleo yenu. Ndugu zangu, muda sio rafiki. Leo hii pamoja na mambo mengine nimekuja kuwaomba wana CCM na wasio wana CCM, tukitoka hapa tukafanye kampeni ya mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe, kutafuta kura za kutosha za Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama, wasiwadanganye, hakuna chama zaidi ya CCM. Hivi vyama vingine ni vikundi vya watu vya kuweka na kukopeshana. CCM ndio chama pekee kilichojipanga kuwaletea maendeleo wanachamazi, wanatemeke na wana Dar es Salaam. Sasa naomba nitumie fursa hii kumuita